Tunayo changamoto, nataka ili niliseme. Kuna masuala ya maziko hapa mjini. Masuala ya maziko ni kazi ya halmashauri kwa mjibu wa sheria. Ukishakuwa mamlaka ya mji, utaratibu wa kuzika nyumbani sheria inakataza, kwa sababu kila mahali patageuza nini? Makaburi. Na watu wengine ni wapangaji pia hawana sehemu ya kuzika. Sikia ndugu zangu. Kwa hiyo huo ni utaratibu, mimi sijauanzisha, nimeukuta upo. Ukitaka kuzika nyumbani, wakati unapima maeneo yako pale nyumbani, ukasema hii sehemu ya hapa ni kiwanja hiki, unapewa hati yake, unazika nyumbani. Kwenye mipango miji unaenda pale, wanakuandikia, wanakutengenezea utaratibu, unapata hati kwamba hii ni shamba la kuzika la wapi? Hata katikati ya mjini inawezekana, ili mradi imepangwa kwa kazi hiyo. Lakini wewe huwezi kuamka tu unaenda kuzika tu nyumbani kwako saizi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo wale watu wanakuja kwa mkuu wa wilaya, kwenye ile sheria hamna sehemu yoyote inayosema mkuu wa wilaya anaweza kupa kibali ukazika. Hakuna. Kwa hiyo watu wasio wanakuja kwangu kuja kunishawishi mimi, hapana, mimi huwa ni mkweli. Tunaelewana jamani? Kuna wengine wamezika kwa nguvu. Mimi nimeambia halmashauri ichukue hatua, wakafukue warudishe kule inakotakiwa. Tukasema hili tu tunalisema kwa jamii ili waelewe. Sawa ndugu zangu? Ni utaratibu tu umeweka, ni uko hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wajipange, kwa sababu nani ambaye hafi? Sisi tunakufa wote. Kwa hiyo kuanzia leo wewe panga tu kwamba shamba lako la kuzikia ni sehemu gani.